Nzuri sana hiyo bana. Tazama taarifa nyingine, Godfrey Mchungu, na nikwambie tu kesi ya mwenyekiti inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imeendelea kuunguruma hivi jana. Hapa tunazungumzia Tundu Lissu, na jana imeendelea kwa kusikilizwa shahidi, sio shahidi mbalimbali ambako Tundu Lissu amekuwa akiwahoji, lakini kesi hiyo pia itaendelea leo na kuna maswali mengi sana aliweza kuulizwa shahidi takriban yako kutosha, tutumie hivyo. Maswali mengi alimuuliza shahidi, lakini kuna mambo kadhaa yalitrend kwenye kesi hiyo ambayo inaendelea sasa hivi kuunguruma, na moja ya jambo moja ni kuhusiana na ishu ya kukinukisha kwenye mitandao ya kijamii.
Kabisa.
Ukipita utakutana nayo sehemu mbalimbali, sawa bwana, Kwenye mitandao ukipita huko utaona kwamba ukipita huko, mimi nikipita huko nakutana na hiyo. Bwana shahidi akaulizwa bwana kwenye ishu ya kukinukisha, bwana wewe maana kukinukisha vipi? Unaifahamu? Je, uliona wapi pia? Shahidi akasema alosema bwana Facebook nini. Ukipita kwenye magazeti, ukipita kwenye mitandao utakutana nazo, zimekuwa zikichapishwa sana Lakini jingine ambalo limetrend pia ni kuhusiana na msosi, chakula, kwamba bwana mmekula.
Kabisa. Chakula.
Bwana aliwasilisha pia hoja hiyo, bwana mimi sijana vitu kama hivyo. Sasa mengi ambayo yamejiri na nini ambacho kimeamuliwa, huyu hapa ni mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakili Dr. Rugemeleza Nshala, yeye akizungumza na waandishi wa habari hivyo jana baada ya yote yaliyofanyika wakiwa nje pale, akazungumza na waandishi wa habari akigusia kuhusiana pia na shahidi wa siri wa Jamhuri alipewa jina P5, sio ambayo hiyo ni kuambia kuhusiana na Kiswahili nikusomee kwenye kamusi.
Yote alifanya.
Kwenye kamusi ikisomwa utaisoma bwana, kunukisha ni nini? Inatokana na neno nukisha, sio na vitu kama hivyo na vitu vinginevyo vingi. Sasa anatuambia hapa nini ambacho kilijiri na mambo yamekwendaje. Huyu hapa mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Kesi ya mwenyekiti wetu Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama kikuu cha siasa katika Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, imeendelea leo ambapo shahidi wa wanne wa upande wa mashtaka ameweza kutoa ushahidi wake, na alikuwa ni shahidi ambaye anasema kwamba anatoka ni machinga, anatoka kule Ubungo Kibangu, na kwamba aliona ile video akiwa hapa posta hapa ya zamani, aliweza kuona ile video ya ambayo ilikuwa ina ujumbe wa mwenyekiti Tundu Antipas Lissu akisema kwamba watakinukisha. Sasa na hiyo ilimfanya yeye apate jakamoyo na kuanza kuchukua kurudi nyumbani na kutana na watu kijiweni pale Ubungo Kibangu, sio maskani, akuta watu wanaipitia ile video, na baada ya hapo akatoka akampigia askari ambaye ni ndugu yake huko, anasema anataka kutoka kule kituo cha Tabata Relini, na ndugu yake akamhakikishia kwamba jeshi la polisi linachukua hatua stahiki. Lakini mnamo tarehe 9 ya mwezi wa 4 akaitwa. Mkumbuke tarehe 9 mwezi wa 4 ni tarehe ya msingi sana, ndio siku ambayo mwenyekiti alishikwa akiwa kule Tunduma. Lakini kumbe wakati huo huyu machinga yeye alikuwa amefanikiwa kwenda kuchoma pale hapo Central Police, akatoa statement yake akaiandika, na tunafahamu ambaye alitokea. Sasa leo mwenyekiti ameweza kumpitisha yule shahidi katika ushahidi wake ambao maelezo yake ambayo aliandika kule polisi, na kuweza kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo huyu shahidi huyu asiaminiki. Alichokisema katika alichokiandika katika ushahidi wake, maelezo yake kule polisi yanatofautiana kwa sehemu kubwa sana, au kuna kosa maelezo mengine ambayo leo kama anataka kuyapachikia na kuyaongeza, na mwenyekiti ameweza kuonyesha kwamba huyu mtu hata kitambulisho cha NIDA hana. Simu alituambia, anasema yenyewe simu ameshapoteza tokea mwezi wa 10. Yule mtaalamu wa kusafu Facebook na WhatsApp na nini tokea mwezi wa 10 mwaka jana mpaka leo hana WhatsApp, hana hiyo simu. Na baadaye ni kwamba huyo mtu akatoka hapo Akasema na ndugu yake ya Tabata Relini polisi hakuweza hata kumuonyesha huyo mtu. Lissu alimuuliza, je, utambulisho wako wa NIDA kama unao, je, majaji uliwakabidhi? Hapana. Una leseni ya kufanya biashara? Hana. Wapi unajua unasema unanunua, nasema nunua hata hizo bidhaa zako pale Ilala Boma sokoni, ziko wapi? Hawezi hata kuonyesha. Basi ilikuwa ni kwa namna moja ilikuwa kwa Kiingereza wanasema it was painful to watch, yani kwamba huwa inaumiza sana hata kuangalia, kwa sababu mwingine unapata hasira zaidi unaposikia, unasikia na nani, wakati mwingine unapata shida, unaweza kupata vidonda vya tumbo kutokana na ushahidi wa namna ile, kwamba mwisho wa siku ni kwamba ushahidi ule, ushahidi amemaliza. Hata serikali hakuwa na kuweza hata kuweza kumpinga katika yale ambaye mwenyekiti aliweza kuonyesha utofauti wa maelezo yaliyoandikwa polisi na ambayo yametolewa hapa. Baada ya hapo kulikuwa na kesi lakini iweze kuendelea kwa shahidi mwingine ambaye alikuwa anaitwa P6, lakini ushahidi hakuweza, alikuja, lakini sasa kesi ilipotaka kuanza ile saa 8, lakini tuanza mahakamani saa 8:30, mwenyekiti Tundu Lissu aliweza kuiarifu mahakama kwamba alikuwa ajala chakula cha mchana. Sasa hii ambayo hiyo hoja iliwafanya majaji waweze kujisikia kwamba haiwezekani, wakatoa ahirisho la nusu saa, dakika 15 kwamba mwenyekiti Tundu Lissu apate chakula, lakini mwisho wa siku imeshindikana. Watu wa magereza na ikiwa wameweka mguu chini kwamba chakula lazima kitoke kwao na taratibu zao kwamba chakula wao wana usalama nacho. Lakini hoja ya msingi ambayo mwenyekiti ameweza kuibua kutokana na jinsi alivyosema ni kwamba wafungwa wanapokuja mahakamani, kutokana na tunafuata utu, tukizingatia ibara 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ibara 12, kwa sababu kila mtu anastahili utu wake uweze kuheshimika, inatakiwa chakula mtu aweze kula chakula cha mchana. Sasa unapokuwa na wafungwa na mahabusu ambao wanakuja mahakamani wapate chakula cha mchana, huo ni matendo ya kudhalilisha na kukiuka utu wao. Hii ndio kesi ambayo imeweza kuibuliwa. Kingine cha msingi ambacho sijakasahau, kile kizimba leo ambacho shahidi anatolea ushahidi, kimeonyesha kwamba tuna tatizo kubwa sana katika mahakama zetu, kwamba kwa sehemu kubwa vizimba vimejinsi ambavyo vimetengenezwa kule mahakamani katika vyumba mbalimbali vya mahakama ambavyo vipo, iwe Kisutu iwe wapi, ni kwamba majaji au mahakimu hawaoni wanani wale mashahidi.
Haya bana, hiyo ni kutoka kwa mwanasheria mkuu, si ndio? Ehe, mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nini ambacho kimejiri akizungumza na waandishi wa habari. Bila shaka mchungu kwa wale ambao hujaifika, yani sio, utakuwa umepata picha nzima ya nini ambacho kiliendelea.
Huu unaitwa uchambuzi wa kisheria.
Uchambuzi wa kisheria. Yani hapo mzee, sisi hatuongezi kitu, hatutoe kitu.
Anakupa taswira nzima.
Sisi kazi yetu tumesikia kilichojiri huko na vitu kama hivyo. Toa taarifa kazi yetu. Au baba unataka kuchambua mzee?
Hapana.
Ehe. Kwa mambo yamekaa kwa namna hiyo. Umesikia issue sijui ya chakula ambayo imetrend kwenye mitandao, umesikia issue ya ushahidi, umesikia hapo na mambo mengineo mengi sana. Kwa mzigo uko kwa namna hiyo. Bwana, tazame taarifa nyingine mchungu. Niliona taarifa hapa kuhusiana na watoto wawili wauawa kwa imani za kishirikina, ambako jeshi la polisi mkoa wa Mara limethibitisha tukio la mauaji ya watoto wawili wa familia moja, akiwemo Mwikwabe Saina mwenye umri wa miaka 10, mwanafunzi wa darasa la 3, na mdogo wake Joseph Saina mwenye umri wa miaka 4, ambalo hili limetokea katika kijiji cha Lungabure wilaya ya Serengeti mkoani humo. Chanzo cha tukio hilo sasa kinadaiwa kuhusishwa na imani potofu za kishirikina. Kwa mujibu wa taarifa polisi, tukio hilo ambalo limetokea Februari 10, 2026 majira ya saa 11 alfajiri katika kitongoji cha Getasamo kata ya Rungabure, ilidaiwa kwamba watoto wao bwana waliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali na mtuhumiwa aliyetambulika kwa jina la Joseph Marwa mwenye umri wa miaka 18 mkazi wa kijiji hicho. Uchunguzi wa awali umebaini kwamba mtuhumiwa alimshutumu mama mzazi wa watoto hao kwa madai ya kujihusisha na vitendo vya kishirikina na kuwaloga ndugu zake, hali ambayo inadaiwa kuchochea tukio hilo la kikatili.
Si?
Umeelewa mchungu hapo?
Watoto wadogo.
Wameuliwa watoto wadogo, lakini huyu aliyefanya tukio hilo alikuwa anamshutumu mama wa watoto wao kwamba ni mshirikina, analoga ndugu zake.
Ni mshirikina.
Kwa hiyo alichofanya yeye akaenda kukomoa watoto.
Hivi uchawi unaweza ukauona uchawi? Uchawi unaweza ukauona?
Sijui uchawi unaonaje?
Eh?
Sijui uchawi unauonaje?
Eh.
Kama ukimtuhumu mtu si unampeleka mahakamani?
Anatuhuma lazima ziwe na ushahidi.
Sasa ushahidi si jambo jingine.
Yani hoja msingi. Kwa mfano
Kuna sheria ya uchawi.
sheria ya uchawi.
Oh, angeenda huko jeshi la polisi au mahakamani huko, bwana kuna 1 2 3 ambaye tushahidi nini, kesi inaendelea mpaka mwisho, kweli kweli imethibitika nani nini hivi.
Mambo kama haya inahitajika jamii kupewa elimu. Umeelewa? Ili kuweza kuondokana na mila potofu na imani potofu ambazo zinaweza kupelekea chuki, migongano na mtafaruku katika jamii.
Ndio.
Kwa sababu mimi kuniambia bwana mchungu, bwana yule mwenzako, bwana yule anakuchezea yule. Yule anakuloga.
Ukisikia kuchezea issue nyingine.
Yaani bila yule wewe utoboi.
Mambo mengine. Bwana Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana Joel Nanauka ametoa wito kwa vijana kujiunga na kutumia vizuri jukwaa la vijana, huku akisema bwana vijana waache kukata tamaa. Umenielewa Mchungwe? Vijana waache kukata tamaa.
Kukata tamaa.
Kwa nini unakata tamaa vijana? Amezungumza jana bwana. Kata na yupo kwenye jukwaa la vijana, kwa anaambia bwana vijana waachane na kukata tamaa.
Kuwahimiza vijana wote kutumia jukwaa hili kikamilifu. Jiungeni kadiri mtakavyopewa maelekezo, shirikini katika mijadala, toweni mawazo, anzisheni miradi na tumieni fursa zinazotolewa na serikali. Hata siku moja kijana usije ukasema haiwezekani, wala usije ukasema fursa hii ni ya watu fulani. Siku zote never say no to yourself before you have tried.
Usiseme hapana kabla hujajaribu, si ndio eh?
Ndio. Ujumbe mzuri sana.
Sio nakimbilia tu kusema oh, siwezi na nini kabla hujajaribu.
Oh, siwezi, sijui jaribu. Usikate tamaa, maisha bado yapo.
Jaribu kwanza. Pate chai kidogo au?
Iko wapi?
Tunaambia tu Daros pale nani pale nje tuna
Kawa, au sio?
pate msosi kwanza bana, vipi?
Msosi wa 12 rafiki yangu.
Alafu ndio hiyo mnaambiwa bana, oh nimekunywa chai nzito sijui, bana. Chungu vipi bwana? Wewe umesema huja mzigo huja.
Sijapiga kitu, sijapiga kitu.
Basi mimi ndo nakwambia wewe niachie mimi sasa usichague.
Au sio? Fanya mpango basi.
Basi tuelishe kidogo basi kwanza kupiga wino hapa. Sawa bwana, mambo ni mengi sana Mchungu ambayo yamejiri. Takuja pia kwenye kile ambacho kimeendelea kwenye kesi mahakamani ya Lissu. Taangazia. Lakini ziko taarifa mbalimbali za kutosha kabisa. Nimeona pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Godfrey Mchungu,
Ndio.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewasili Addis Ababa, Ethiopia hiyo Ethiopia bwana, na jana amewasili kule, mka aliondoka hapa, ambapo anatarajiwa kushiriki kwenye mkutano wa 39 wa kawaida wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika EU.
Ethiopia.
Na katika pitapita zangu nikakutana na taarifa kwamba Samia amependekezwa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amependekezwa kuwa kinara afya mama na mtoto AU. Unajua kuna AU alafu kuna wale,
EU.
hizi ni mbili tofauti.
Hii inaitwa Africa Union.
EU ni ile ya wenzetu kule Ulaya, alafu AU ndo sisi wa kina Afrika.
European Union.
Kwa Samia, Rais Samia Suluhu Hassan amependekezwa bwana kuteuliwa kuwa kinara wa Umoja wa Afrika EU katika masuala ya afya ya mama na mtoto katika mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi na serikali wa umoja huo ambao unakwenda kufanyika Februari 14 hadi 15 mwaka huu. Bwana, hii ni taarifa njema pia.
Kabisa ni taarifa njema sana kutazama, kwa sababu kwa mkuu wa nchi kuchaguliwa
Kwa maana unatambua jitihada zake, sio?
kabisa, jitihada zako unatambua, lakini zaidi sana wanaheshimu katika harakati ambazo umekuwa umezifanya katika kuhamasisha.
Ndio.
Nafahamu kwa mfano serikali imejitahidi kujenga vituo vya afya karibia nchi nzima, lakini zaidi sana bajeti ya afya imekuwa ni kubwa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo katika kumpa au kutambua jitihada za mtu ni kama ni kuhamasisha viongozi wa nchi nyingine katika kuweka nguvu katika mkazo huo.
Ndio.
Na hiyo nafikiri ndio imekuwa ajenda ya Mheshimiwa Rais hata kule kikao cha mwaka jana cha G20 ambacho kilifanyika kule Brazil. Hoja yake ilikuwa ni hoja hiyo ya namna gani tuweze kumsaidia mama, lakini zaidi sana kuweza kupambania hoja ya nishati mbadala au nishati safi. Kwa hiyo kwa AU nchi takriban 55 kuweza kutambua ni katika mwendelezo wa kuonyesha jitihada na nguvu ya pamoja ili mwisho wa siku sasa Afrika nzima iweze kuondokana na kuondoa kabisa vifo vya mama na mtoto.
Yes, ukiona mkuu wenu wa nchi anatambuliwa kwenye jambo fulani, ujue katika hiyo nyanja amefanya poa.
Amefanya vizuri, yes.
Kwa hiyo kongole kwake, kongole kwa Watanzania, si ndo maana yake? Kwa sababu kama imeonekana ujue kuna kitu amekitengeneza kwetu wote.
Hiyo ni ya kwetu sote.